I'm very sorry mtazamaji wangu, nimeweza kupotea kwa masaa, lakini nimeweza kurejea ili niweze kukuhabarisha. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutuma timu yake ya mawakili ili kuja kumenyana na serikali ya Bwana Ruto kutokana na kile kitendo ambacho Bwana Ruto ameweza kumkamata aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Wycliffe OPARANYA pamoja na mke wake. Sasa hivi EACC imeweza kutoa vijisababu ambavyo viliweza kuwafanya wao kuweza kumkamata Bwana Wycliffe OPARANYA pamoja na wake zake wawili. Nataka niweze kukuexplainia, niweze kukuelezea jinsi ambavyo Bwana Raila Odinga ameweza kuzungumza kupitia kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kupitia kwa mawakili ambao aliweza kutuma ili kuweza kuhakikisha kwamba kinara msaidizi wa chama cha ODM Wycliffe OPARANYA anapata uhuru wake. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. I'm very sorry niliweza kupotea kwa muda, lakini nimeweza kurejea. Kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde moja hii uweze kupiga sub, alafu uweze ku turn on notification bell. Upande mwingine kuna penye imeweza kukuandikia like, tafadhali uweze kutekeleza hilo, alafu uweze kushare ili watu wengi waweze kujua kile ambacho kimeweza kutendeka bila kupoteza wakati wako mwingi, kwa sababu ni mingi ambayo tuko nayo ya kuweza kuhabarishana. Ni kwamba cash 1.3 billion haul that led to Oparanya's arrest. Umeweza kusikia eti kwamba kuna kima cha shilingi bilioni 1.3 ambayo iliweza kufanya Bwana OPARANYA kuweza kutiwa mbaroni. Ndio nataka nikuelezee uweze kujua kwamba utawala ambao upo mamlakani upo desperate, kwa sababu OPARANYA sio kiongozi peke yake ambaye ni corrupt. Mbona wameanzia kukamata viongozi wa Azimio? Juzi uliweza kusikia tu kwamba wanataka kufunga Bi Charity Ngilu kwa miaka 10 ama nini? Ya miaka 10 eti kwa sababu aliweza kupatikana na ufisadi. Sasa hivi umeweza kusikia ni OPARANYA. Kwani wengine wa Kenya Kwanza hawana mambo ya ufisadi? Former Kakamega Governor Wycliffe OPARANYA was arrested due to an ongoing investigation into the disappearance of cash 1.3 billion according to the Ethics and Anti-Corruption Commission. Umeweza kusikia? Yaani kitu ambacho nimeweza kugundua, utawala wa Bwana Ruto umeanza kuhangaisha muungano wa Azimio. As long as viongozi ambao wanapigana na serikali, ambao wanakosoa serikali, unatafutiwa vijimakosa, unaingishwa ndani. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Kwani wacha niulize, OPARANYA peke yake ndiyo kiongozi ambaye ameweza kupatikana na ufisadi? Nataka nikueleze mtazamaji wangu, hata wewe utaweza kuduaa. In a statement seen by Kenyans.co.ke, the Anti-Graft Agency on Wednesday confirmed that its officers had ransacked various homes belonging to Orange Democratic Movement Deputy Party leader in an effort to uncover potential leads regarding the misuse funds. Yaani wanasema kwamba kipindi ambapo alikuwa mamlakani aliweza kutumia pesa visivyo. Hiyo ni kulingana na Bwana Ruto. Unajua mtazamaji wangu, utawala huu uko desperate kabisa. Kitu cha kwanza, OPARANYA kwani kumaanisha yeye ndio kiongozi wa kwanza hapa nchini kuweza kupatikana na ufisadi. Unakumbuka gavana wa kaunti ya Kisii ambaye alikuwa anaitwa James Omariba Ongwae, kipindi ambapo alikuwa mamlakani, kipindi Simba Arati alipoweza kuingia mamlakani, Simba akaweza kuwafuta watu zaidi ya 1000 ambao walikuwa ni ghost workers. Pili, Simba akaweza kusema kwamba kuna pesa ambazo hazijulikani penye zilienda. Kidogo kidogo tu hivi tukaweza kuona Bwana James Omariba Ongwae akaweza kutoroka kutoka ODM akaingia kwa serikali. Kesi ambayo kaunti ya Kisii iliweza kuwasilisha ili Ongwae aweze kukamatwa pamoja na aweze kurudisha pesa ambazo aliweza kuporwa, kesi hiyo haijawahi sikilizwa. Ni kwa sababu gani? Ongwae aliweza kuamua kuketi chini na Bwana Ruto wa kule kwenye meza moja, lakini Bwana OPARANYA kutokana na kwamba hawapigani, yani hawaelewani, mtazamaji wangu, hawaendani na Bwana Ruto kisiasa, wameweza kuamua kumweza kumkamata.
Kuna kesi ambayo mtazamaji wangu hujaweza kupata. Mimi niko na details. Kuna kesi ambayo ipo njiani inakuja. Sasa hivi yule ambaye anamulikwa ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho, na yeye wakati wowote anamulikwa aweze kutiwa mbaroni. Unanielewa? Ndio nakuambia kwamba utawala ambao upo mamlakani uko desperate, unatafutia viongozi ambao wako pinzani vijimakosa na kuweza kuwakamata. Okay, hatujakataa maybe palikuwepo na ufisadi, lakini kesi ya seneta wa Uasin Gishu imeenda wapi? Ha? Tuulizane tu, huyu seneta ambaye anaitwa Jackson Mandago ambaye aliweza kuwalaghai wazazi zaidi ya bilioni 1 eti kwamba anawatafutia masomo upande wa Canada, upande wa Finland, wanafunzi wao waweze kuendekea huko, lakini pesa hizi akaweza kutia kibindoni hapa, akaweza kutia kibindoni. Tukaona juzi Bwana Ruto kipindi ambapo alikuwa Eldoret, yaani kutaka kusatisfy Wakenya kwamba eti hata yeye anachapa kazi, akapiga simu. Kuna picha fulani ambayo ilinaswa akipiga simu, na nadhani kwamba alipiga simu Bwana Omanda aweze kukamatwa ili nyayo ziweze kupotea tangia alipoweza kuachiliwa. Umesikia kesi ya Mandago ikitajwa? Na ndio nakuambia mtazamaji wangu, serikali ambayo ipo mamlakani ipo desperate kuweza kuwatafutia viongozi wa upinzani viji makosa. Pili, kuna ni nani huyo? Kuna mwanamke tena kutoka Uasin Gishu. Kuna gazeti fulani mtazamaji wangu, nitatafuta hilo gazeti la siku ya Jumatano, ni venye sijaweza kupata muda wa kuweza kulipitia. Mwanamke huyu naye kutoka Uasin Gishu, kaunti yake Seneta Mandago, na yeye amekuwa akikusanya pesa ambazo analaghai wananchi kwamba anawatafutia kazi upande wa Australia, lakini pesa hizo na yeye ameweza kuweka mfukoni. Lakini kutokana kwamba mwanamke huyu ni mtu wa karibu naye Bwana William Samoei Ruto, kesi hiyo haijaweza kusikilizwa. Mwanamke huyo yuko huru mpaka sasa hivi. Tusemezane tu kweli. EACC statement further confirmed that the 1.3 billion forms apart from an ongoing case involving the alleged embezzlement of public funds during Oparanya's tenure as governor. The former governor was this morning brought to EACC headquarters at Integrity Center in Nairobi to clarify several issues and record statement on the ongoing investigations, the agency claimed. Umeweza kuona mtazamaji wangu, the Twalib Mbarak-led commission revealed that the raid is part of multiple investigations the agency is undertaking into the loss of public funds at various county governments, which are all at different stages. Kwani kipindi ambapo wanasema eti kwamba juhudi zao ni za kuweza kuhakikisha kwamba wanapata zile hela ambazo ziliweza kutumika vibaya, wakamate James Omariba Ongwae ambaye aliamua kwenda kupigia Bwana Zakayo magoti na kuweza kumwambia kwamba nikubalie tuweze kuchapa kazi pamoja, licha kwamba katika kampeni zilizokuwa ama zilizoweza kupita nilikuwa na kupinga. Waweze kumkamata Omariba Ongwae kwanza, ndio tuweze kujua kwamba serikali hii inafanya nini, inajali Mkenya wa kawaida. Should Oparanya and other governors be found guilty of embezzlement, EACC announced that it will file civil proceedings for recovery of public funds. EACC warned people against reading malice in its investigation, stressing that all probes are being conducted impartially and within the confines of the law. Sasa wacha nikuulize, kama hii taifa letu ama kama hili taifa letu si corrupt, hatujakataa maybe kuna corruption, magavana nao waliweza kupotea pesa na pesa, lakini mbona wanaonea magavana wa upande wa Azimio la Umoja wa Kenya? Ni kwa sababu Oparanya ndiye yupo kifua mbele kuweza kuchukua usukani kipindi ambapo Raila Odinga hayupo nchini. Sasa hivi documents zozote ziweze kutakwa kusainiwa kwa niaba ya Raila Odinga, Bwana Oparanya yeye ndiye ataweza kusaini kwa niaba ya party leader Raila Amolo Odinga. Pili, kwa sababu Oparanya anapingana zaidi na Bwana William Samoei Ruto, na Bwana Ruto hataki katika mwaka 2027 aweze kupata kitu ambacho kinaitwa pingamizi kipindi ambapo atakuwa anaulizia kura. Unajua Bwana Ruto anatakanga anatisha mtu, mtu anatingizika anampigia magoti.
Nakumbuka Bwana Matiang'i. Matiang'i alitishwa 1 2 3, akaenda akainama. Bwana William Samoei Ruto akaweza kutupilia kesi mbali. So anatakanga hivyo. Zile enzi zake alikuwa anaitwa na Moi zimeanza kurejea, mtazamaji wangu. Umeweza kuona enzi za Moi zimeanza kurejea. The former governor is yet to make a statement on his arrest and 1.3 billion allegation revealed by the EACC. Mawakili wake Wycliffe OPARANYA wakiongozwa naye Danstan Omari wameweza ku break silence na kuweza kuzungumzia kutokana na kile ambacho Bwana Wycliffe OPARANYA aliweza kutiwa mbaroni, na wameweza kutoa taarifa wakisema kwamba mteja wao ama mteja wake ameweza kukamatwa kwa kile ambacho wanasema kwamba wanataka kutishia muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ili uweze kuogopa. Sijui kama hii sauti itaweza kusikika vizuri.
What is baffling is that even after arriving here, I found my colleagues, leaders, members of parliament, including those from his home area, with the women rep Kakamega is here, his member of parliament from Lugari is here, his advocate is here, member of parliament from Butere, MPs are here from Kakamega. Why would they be denied access to Honorable OPARANYA? And we know that this is all political machinations and trying to intimidate people. As we know, even last time when the president was in Western Kenya, because the people of Western Kenya are asking tough questions about this government, they try to even arrest Honorable Osotsi, and then they claim that you want to disrupt the presidential function. Simply.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, huyu anafahamika kama seneta wa kaunti ya Nairobi, ameweza kusema kwamba serikali hii iko mbioni kuweza kuwatisha viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kutokana na ile hatua kwamba wanauliza maswali makali zaidi, maswali ya kuweza kuwatoa kijasho, maswali kwamba wanataka waweze kuwafanyia Wakenya kazi na wala sio eti kwamba wako na vinyi makosa. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya utawala wake Bwana William Samoei Ruto kuanza kuwachokonoa viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya? Tuliweza kuona alitishia Charity Ngilu, akaweza kutishia Fred Matiang'i, sasa hivi ni OPARANYA. Next nimeweza kuambia kuna kesi ambayo iko chini ya maji yake Hassan Ali Joho. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi.